Mambo vipi? Karibu sana, tuendelee kujuzana taarifa mbalimbali. Kama wewe ni shabiki wa soka, basi unaamka na taarifa kuhusiana na kocha mkuu wa timu ya Simba Robertinho Brazil, huyu ambaye ametua siku za hivi karibuni katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kocha huyo alijizolea umaarufu Afrika Mashariki kutokana na kuisuka vizuri Vipers ya Uganda ambao ndio waliwatoa TP Mazembe kwenye michuano ya klabu bingwa Afrika msimu huu, lakini pia Vipers ya Uganda ndio mabingwa wa ligi kuu ya Uganda msimu uliopita. Ni timu ambayo ilikuwa na mafanikio makubwa. Simba wakaona kocha huyu anatufaa hapa, tumweke Mgunda hapa, tumweke hapa Robertinho aweze kufanya kazi pamoja na Mgunda kuhakikisha ya kwamba Simba wanatetea ubingwa wa NBC, lakini pia watafanya vyema kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambako tayari tupo hatua ya makundi na Simba walifanikiwa kufuzu hatua ya makundi. Sasa taarifa ambayo tumeamka nayo, taarifa ambayo imetolewa na wekundu wa Msimbazi Simba ni kwamba kocha mkuu wa klabu hiyo Robertinho mwenye umri wa miaka 62 ameondoka usiku huu kwenda nchini kwao Brazil kwa shughuli binafsi za kifamilia na anatarajiwa kurejea nchini mwishoni mwa mwezi huu. Ukiangalia tayari leo ni tarehe 24, unaambiwa kwamba atarejea mwishoni mwa mwezi huu. Kwa hiyo kocha Robertinho anaondoka Tanzania na kurejea kwao Brazil, ikiwa leo tunavyozungumza ni siku 21 toka aanze kazi kama kocha mkuu wa Simba Sport Clubs baada ya kutambulishwa rasmi Januari 3 mwaka 2023. Taarifa zingine zinadai ya kwamba hiyo ndiyo safari ya moja kwa moja. Hizi ni taarifa za wadau mbalimbali wa soka, lakini pia ukipitia posti ambayo wekundu wa Msimbazi walimposti kocha mkuu Robertinho na kuandika taarifa ya kwamba ameondoka usiku huu kwenda nchini kwao Brazil kwa shughuli binafsi za kifamilia na anatarajiwa kurejea nchini mwishoni mwa mwezi huu na kumalizia hashtag ya nguvu moja. Mashabiki wa Simba wametia komenti nyingi sana. Huyu wa kwanza anasema afadhali we, huyu mwingine anasema asije kuwa amekimbia moja kwa moja, huyu mwingine anasema hatumtaki, huyu mwingine anasema asirudi kabisa, tunamtaka Mgunda kama Mgunda tu. Huyu mwingine anasema ndege aliyopanda silipuke tu. Huyu mwingine anasema kwisha. Huyu mwingine anasema da Mgunda shikamo. Huyu mwingine anasema hivi mwishoni mwa mwezi huu, si ni wiki hii, na kwa Simba na kama Simba mmemfukuza kocha, mimi kuanzia leo na achana na mambo ya Simba. Huyu mwingine ameandika breaking news, Simba waachana na kocha mpya Brazil rasmi baada ya kosa la kumtoa Chama. Huyu mwingine anasema Tanzania ndiyo nchi pekee yenye washabiki wajuaji mpira kuliko wote duniani, na ndio maana timu yetu ya taifa inashindwa hata na nchi ndogo ya Burundi kwa mpira. Uchambuzi wanajua wao, mchezaji hata kama hawaishi naye kambini wanajua kaumia au hajaumia. Wao wanajua kocha gani ni mzuri, yupi ni mbaya. Ni watu walioridhika na matokeo. Yaani ni hivi, Simba msiwasikilize mashabiki maandazi kama mnataka kufika mbali. Kocha wa Liverpool Klopp asingekuwa na timu mojawapo ya Bongo angefukuzwa. Mashabiki wengi wa timu ya Simba wana uyanga na usimba, hawafikirii kitu kikubwa cha zaidi, mfano kuwa bingwa wa kombe la klabu bingwa barani Afrika au shirikisho. Ndio maana tukienda huko hatufiki mbali. Tusizame, tutazame mbele kama makombe ya nyumbani tumeyachukua sana. Huyu ni shabiki mwingine. Kwa hiyo wengi wanaamini kwamba kocha Robertinho ameondoka, lakini wengi wanaamini pia kwamba sababu ya kuondoka ni kuonekana kama hakuna mambo mazuri ambayo yanaendelea baina yake na baadhi ya wachezaji akiwepo Chama. Mashabiki wanaamini hivyo, wengi wanaamini hivyo. Comment ni nyingi sana, wengine wanasema aondoke tu na wala hasirudi, hatumtaki. Sasa hili naliacha kwako Na nikusihi tu tuachie maoni yako tuyapitie, tuone mtazamo wako shabiki wa soka. Lakini pia mwisho wa mwezi ndio huu na Simba anakuambia atarejea mwishoni mwa mwezi huu. Sasa sijui ni tarehe ngapi, lakini wanasema Robertinho atarejea nyumbani Tanzania. Kwa habari mbalimbali za kimichezo na stori nyingine nyingi ambazo zina trendi, hakikisha tu ya kwamba unakaa karibu nasi ili usipitwe na taarifa.